Okay guys, how are you? I hope you are doing okay. I hope you are doing fine. Mr. Kileleni hapa naongea. Kwa hiyo kwa wale wote ambao ni wageni kwenye ukurasa huu, naitwa Mr. Kileleni. Najulikana almaarufu Mr. Kileleni. Okay. Okay, tuingie full screen kidogo ili tuweze kuona vitu gani ambavyo vipo full. Kwa hiyo leo sasa nataka nizungumzie kuhusiana na mada ambayo nimeshaianzisha muda mrefu kidogo, inaitwa jinsi ya kuandika vitabu Amazon KDP. Amazon KDP. Nasema Amazon KDP. Kwa hiyo kwa wale wote ambao hawajui kuhusiana na Amazon KDP, tunazungumzia uandishi wa vitabu Amazon. Hii ni moja kati ya kozi ambazo nazitoa kwa watu wote ambao wanajua wanafundisha baadhi ya vitu ambavyo vinazungumziana kuhusiana na kutengeneza pesa mtandaoni. Kitu kimoja hapo ni uandishi wa vitabu. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti nimezielezea humo, na hii ni moja wapo. Na hii inaitwa self publishing, yani wewe mwenyewe ndo unajinani. Kwa hapa inaitwa Amazon Kindle Direct Publishing. Maana yake direct publishing inamaanisha mtu anaweka order ya kitabu chako, and then akishaweka order ya kitabu chako, kile kitabu kinachapishwa kulingana na order ambayo imetolewa kutoka Amazon. Kuna baadhi ya sehemu za kufanya hii kitu, kwa kuna Amazon, kuna Lulu, kuna Barnes and Noble, kuna Ingram Spark. Kwa hizo sehemu kuna mitandao mingi sana na ipo mingi, lakini mkubwa kuliko wote na unaongoza ni Amazon. Kama tunavyojua Amazon leo hii ilianza kwa kuuza vitabu. Kwa hiyo kama hivyo ninavyoonyesha. Kwa hiyo kozi hii bwana inamfaa mtu wowote ule. Nimeshaelezea vitu vyote, vitu vingi sana, lakini hapa tunaangalia tu jinsi gani unavyoweza kuanza wewe kama mtu wa kawaida. Inawezekana ukawa mwandishi, inawezekana ukawa mtu wa kawaida. Uandishi wa miaka ya nyuma na saizi ni tofauti. Mimi leo hii naweza nikakaa hapa ndani ya dakika 10 nikaandika kitabu changu chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Of course kwenye kozi hii nimeelezea kila kitu na nimeonyesha vitu gani ambavyo tunavitumia kwa ajili ya uandishi wa vitabu, tunavitumia kwa ajili ya kufanya editing, kufanya kila kitu. Kwa hiyo bado haujachelewa. Ada ya kozi ni shilingi 50,000 tu. Maana yake ni punguzo. Watu wengine ukienda kwa ajili ya kuonyesha hivi vitu wanaweza kukuchaji hata 200,000, 500,000, lakini mimi nimetoa punguzo 50,000. Bei inaweza kaongezeka na kutoka siku ambayo unaweza kuangalia video hii, inawezekana kawa mwaka mmoja kutoka sasa, miaka miwili, miaka mitatu, kwa bei inaweza kaongezeka. Usiseme 50,000 ndio ya size, hapana. 50,000 hii ni ofa kabla ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa hiyo kujisajili kwa Amazon, kwenye kujisajili tunaweza kuangalia hapo, unaunda account, umeona, utaangalia jinsi gani ya kuunda account. Nafundisha kila kitu kuhusiana na uundaji account. Taarifa zako, utatoa taarifa zako, kuna taarifa za kikodi nazo zitahitajika. Utathibitisha kwenye email yako, na kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo unaweza kuni. Jinsi ya kuunda kitabu na maudhui, unaweza kufuata hatua hizi kama zifuatazo. Kwa ya kwanza, unaandika rasimu. Rasimu tunaweza tukaita kwa Kiingereza unasema nini? Manuscript, umeona, au book outline. Yaani ule mwongozo wa kitabu chako. Na humu nimeonyesha jinsi gani unaweza ukaweka mawazo yako, unaanzaje kama hivi ilivyoandikwa 1 2 3 4 5. Nimeonyesha. Na vile vile kuna baadhi ya application ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuandaa mawazo yako na kuyaweka katika vile vitu unavyovitaka na vitu kama hivyo. Sawa? Kwa rasimu yako maana yake ndio hiyo book outline, yale mawazo yako unayapanga vipi kuanzia wazo la kwanza, la pili mpaka la mwisho. Maana yake kuna introduction ambayo ni utangulizi mpaka conclusion ambayo ni hitimisho. Kwa hiyo unayapanga vipi? Kuna sehemu ya about the author, wewe ni nani, unaelezea pale na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna kuhariri na kurekebisha. Katika sehemu ngumu kuliko zote ambazo watu wengi wana struggle, hata hao waandishi, mara nyingi inakuwaga ni sehemu ya kuhariri. Kuhariri na urekebishaji. Maana yake kuhariri maana yake nini? Hii inaitwa book editing. Alafu urekebishaji inaitwa formatting. Kwa hiyo ni vitu viwili. Editing kwa Kiswahili maana yake unaweza ukafanya wewe mwenyewe au unaweza ukamtumia ndugu yako, ukamtumia mtu yoyote ambaye anaweza kufanya hii editing. Sio lazima umtumie mtu, unaweza kufanya wewe mwenyewe. Kingine urekebishaji. Sasa uhariri na urekebishaji hapa ndo tunasema book editing na formatting. Katika kazi ngumu kuliko zote kwenye vitabu, ngumu, kazi ngumu ni hii ya kuhariri na urekebishaji. Kwa urekebishaji na uhariri ni ile hali ya wewe kuweza kuonyesha jinsi gani kitabu chako kinavyokaa, makosa kuyatoa. Kwa mfano kama umeandika kitabu cha Kiingereza, mimi nimeonyesha jinsi gani ya kuandika kitabu cha Kiingereza na Kiswahili. Tunafanya editing, tunafanya na plagiarism checker, tunafanya hivyo vitu vyote vipo. Na unaweza kaandika kitabu kikawa plagiarism. Plagiarism maana yake ni ile hali ya kucopy kazi ya mtu mwingine iliyofanyika. Uzuri kwa vitabu vya Kiingereza vina tools nyingi ambazo vinaweza kukusaidia hivyo, au kwa lugha zingine zile kubwa kubwa. Lakini kwa lugha ya Kiswahili bahati mbaya baadhi ya hizi tools inakuwa ni ngumu sana kusaidia. Inawezekana zikaja kutengenezwa kwa baadaye, lakini kwa sasa bado hazipo nyingi. Na in short mimi sijaona, mimi ni mwandishi kwa najua vitu ambavyo tunavifanya. Sijaona hii. Kwa hiyo unaweza kutumia tu njia hizo zingine ambazo tunaweza kufanya. Panga na muundo. Kwenye uhariri na urekebishaji, kupanga na muundo, hii sasa inategemea wewe mwenyewe unaandaaje, kwa sababu kwenye uandishi kuna aina mbili kubwa, kuna fiction na non-fiction. Kwa hiyo utaangalia muundo wako unahitaji vipi. Kwa non-fiction ni vile vitabu vya hadithi, visimulizi hizo. Kwa kuna ile hali ya mtu mwingine anaanza na mwisho and then anakuja mwanzo, mwingine anaanza mwanzo, anakuja mwisho, anakuja katikati, mwingine anaanza katikati, anakuja mwanzo, anakuja mwisho, mwingine anaanza katikati, anakuja mwisho and then anakuja mwanzo. Kwa hiyo huu ndio upangaji wa muundo wako jinsi unavyotaka. Lakini kwenye vitabu vya non-fiction, mfano kama mimi vingi ninavyoviandika ambavyo vinahusiana labda na kitu fulani, jinsi ya kufanya kitu fulani, how to do something, how to do, jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni, jinsi ya kutengeneza milioni. Mfano kitabu changu maarufu ambacho najivunia nacho, njia moja za kutengeneza milioni moja, jinsi kilivyokaa, hii ni non-fiction. Kwa hiyo jinsi mpangilio wake unamuona unaanza labda mambo ya fedha na nini, and then inakuja aina zile za watu ambao hutengeneza pesa na nini hivyo. Ongeza picha, jinsi ya kuongeza picha tutawaonyesha mle jinsi gani ya kuongeza picha, maana yake kuna baadhi ya tools, tuna tools, maana yake nisema ni hizo baadhi ya vifaa ambavyo tunatumia au softwares. Kuna zingine mfano kama maarufu Microsoft Word au Word. Mara nyingi kwenye kuongeza vifaa hivi picha zina tofauti. Kuna picha ambazo ni tunaita nini? Hizi picha ambazo ni nini? Full bleed pamoja na no bleed. Kwa pale nako inabidi ufundishwe jinsi gani ya kufanya. Sio rahisi kama unavyo. Ni rahisi, lakini kwa mtu ambaye haujui inakuwa kidogo inaweza kukuchanganya. Hakikisha ukiki wa mwisho. Kwa hiyo hii baadaye ndo kwenye kufinalize pale mwishoni na nini. Kwa hiyo hizi step zote hizi na zingine baadhi zote tunajifunza humu na vitu vyote nimeelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwenye kuunda jalada katika kitu ambacho kinauza mara nyingi hii inabidi uwe inasema mara nyingi sana. Kwenye kitu ambacho kinauza, sawa? Kwenye kitu ambacho kinauza. Kitu kimoja wapo ambacho unahitajika kukijua, kimoja wapo ambacho unahitajika kujua ni hii hapa, hii hali ya kufanya nini? Ya uuzaji, sawa? Unauza, yes, unauza kitabu chako, lakini kwenye kuuza kitu gani muhimu ambacho unaangalia? Mara nyingi watu wanaangalia jalada, design ya kile kitabu, book design. Au tuseme daraja anasema cover, book cover, yes. Book cover. Book cover, jalada lile kitabu mara nyingi huwa lina utofauti na lile ndo linamvutia mteja kununua, kwa sababu kuna msemo maarufu sana unasema don't judge a book by its cover, lakini siku zote kwenye vitabu bwana, watu wana judge the book by its cover. Kwenye kitabu watu wanahoji mwana kitu kilicho mule ndani ya kitabu kulingana na ile cover yake. Cover yako ikiwa mbaya, my dear, hautoweza hata siku moja kuweza kuuza kwa kitabu chako na itakuwa ngumu kununua. Cover yako ikiwa nzuri na ukifanya marketing nzuri, hiyo kitabu kitauza. Kingine hapo ndo tunakuja kuangalia kuhusiana na rangi ya kitabu, fonti, maandishi. Maandishi haya mara nyingi kwenye vile vitabu ambao ni non-fiction, vitabu vya love story, vitabu vya action movies, fantasy, sijui nini hizo, action hizi, thriller, lazima fonti zihusike. Na kuna sehemu kabisa za kununua fonti. Kuna fonti ambazo unaweza ukanunua na kuna zingine ambazo unaweza usinunue, zinakuwa free kwa ajili ya kutengeneza book cover. Na sometimes kama huwezi kutengeneza book cover yako mwenyewe, kuna tools ambazo nitaonyesha jinsi gani ambazo zinakutengenezea kila kitu, hizi fonti, sijui nini, picha zote zinakuwekea. Maisha saizi ni rahisi tofauti na miaka 5, 6, 7 au 8 nyuma iliyopita ambapo sisi tulikuwa tunaandika hivi vitabu. Kwa saizi ni rahisi sana. Picha kama ninavyokuambia, picha inategemea. Kuna watu wengine hawajui kwamba kuna baadhi ya picha kuzitumia kwenye vitabu, in short, kwenye vitabu vya wenzetu hata vya vya ndani inatakiwa viwe, hizi picha zinatakiwa ziwe na quality zake. Unaweza kuchukua picha ya mtu mwingine maarufu umedownload tu, kumbe ile picha yenyewe ina copyright. Kwa sometimes Amazon ukichukua picha ambazo ni za watu ambazo ni copyrighted, kitabu chako kinaweza kikapigwa strike. Kwa hiyo iko inabidi uwe makini nacho. Kwa nitakuonyesheni site gani ambazo tunaweza kudownload hizi picha ambazo ni royalty free. Kingine tutatumia baadhi ya AI kwa ajili ya kudownload hizi picha za bure. Kingine ujumbe. Hakikisha ujumbe wa jalada lako ni wazi na unavutia. Sasa hii ujumbe ndo kitabu changu mimi ambacho kimepatia mjadala wake umezua hapo, njia 100 za kutengeneza bilioni 1. Watu wengi sana wanahoji, wewe unayo hiyo bilioni 1? Kwa hiyo ujumbe mzuri sana unawafanya watu wavutiwe, unawafanya watu wakasirike, unawafanya watu waone wajaji hiki kitabu kina nini ndani. Kwa hiyo kama hujawahi kukiona na hujawahi kukisoma, jaribu kukinunua kitabu kizuri sana, kitakusaidia. Yaani kitabadilisha maisha yako, I promise you. Kutuma na kuchapisha kitabu kwenye Amazon. Kwa hiyo kwenye hii ndio hizi process zote hizi tumezifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo chagua aina ya kitabu, wasilisha maandishi, pakia jalada la kitabu, chagua bei na chaguzi, hakikisha uhakika wa mwisho. Kwa hiyo hizi zote hizi process hapo nimezionyesha kama nani, lakini ni process ambazo ni very crucial kwenye system yote tunayofanya mwanzo mpaka mwisho. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kingine unaweza ukajitumia mwenyewe kitabu chako ambacho kimechapishwa kule. Na kama nilivyosema, hii ni self publishing, hauhitaji uwe publisher. Kipindi cha nyuma watu walikuwa na lazima uende kwa publisher. Mfano Tanzania, mimi napenda kuchukua publisher maarufu wa Tanzania ambao ni Mkuki na Nyota. Kwa hiyo lazima yeye approve iko kitabu, akisome, aangalie kwamba kama kinamvutia yeye kulingana na maoni yake. Akiona kama kinamvutia yeye kulingana na maoni yake, ndo atakuruhusu upublish. Kama hakijamvutia atakwambia iza urudie hiyo manuscript yako au hakitaki ukipublish. Lakini miaka ya saizi hayo mambo yameshatolewa, unaweza ukapublish wewe mwenyewe. Na nimeweka baadhi ya mifano ya watu ambao wamepiga hela nyingi sana kulingana na self publishing. Yaani hakuna barrier tena hiyo, barrier of entry is zero. Kuna jamaa mmoja anaitwa nani? Anaitwa Alex Hormozi. Kwa watu ambao wanafuatilia mambo ya pesa, na yeye ameandika kitabu chake kimoja kizuri sana. Kinaitwa mbona jina lake jina lake limenitoka. Haya bwana. Kitabu cha Alex Hormozi ni the best seller. Lakini kile kitabu kilivyoandikwa, uwi, hey, it's a piece of crap. Mimi ndo nakwambia, nimesoma vitabu vingi na nimeona kile kitabu. Yaani ameandika freestyle. Unajua freestyle? Book editing ya hovyo, yani kila kitu hovyo, lakini alichoandika yeye ameandika mawazo yake, ameandika uhalisia. Hajafuata zile principles za uandishi, oh sijui punctuation uweke hapa, oh hapa sijui inatakiwa alama ya mkato, hapa nukta, baada ya the kuna nini? Hapana. Yeye aliandika uhalisia, kitu gani ambacho amekifanya. Yaani ameandika kama manuscript, yani kama mtu anayechukua karatasi akaandika kwenye nini? Akaandika kwenye what is it tunaita? Akaandika kwenye daftari lake, either counter book au sehemu yoyote ile. Jinsi unavyoandika kile kitabu, unakiandika kama manuscript ambayo haijawa edited, haijawa nini. Kitabu chake nilivyokuwa nakisoma ndo kilikuwa vile. Picha zenyewe kaeka, yani zimeweka ovyo, yani. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wamekipenda ni kwa sababu pale wameona uhalisia. Hakuna editing, hakuna nini, ameona uhalisia wa mtu ambaye ame struggle, ameonyesha maisha yake jinsi yalivyo, ameonyesha deals alizozifanya. Kikubwa ni nini? Kutangaza na kuuza kitabu chako. Ukipata leads za kutosha, you are the winner. Kwa hiyo aliandika kitabu chake kile kimoja kinaitwa nini? 100, anavyo viwili, kuna kingine kinaitwa 100 leads, kingine 100 sijui nini. Nimekisahau, lakini ni hivyo. Kwa hiyo kuna mdada mmoja naye anaitwa Amanda Hawkins, yeye naye ameandika vitabu vyake, lakini humu sana sana ni fantasy ambavyo ni vile vya mapenzi na nini na nini. Still yeye mwenyewe alikuwa ana publisher. Amechukua Amazon KDP, boom. Kwa hiyo hata wewe unaweza kufanya hiki kitu. Kinachotakiwa tu ni mwongozo. Mimi nimetoa mwongozo mzuri sana kwa sisi wa Tanzania. In short, kuna zipo course nyingi kuhusiana na Amazon KDP, lakini zile kwa ajili ya watu wa nje. Mimi nipo kwenye hii space kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeandika vitabu vingi muda mrefu toka mwaka 2017 huko. Kwa hiyo inamaanisha najua kitu gani ambacho nakielezea. Najua kitu gani. Ndio toka mwaka 2015. Kwa hiyo najua what I am talking about. Najua nimeona vitu gani ambavyo vimebadilika mpaka ulimwengu wa AI ambao sasa tupo. Matangazo, hii ni sehemu muhimu sana. Kwa hiyo unaweza ukatangaza mule mule kwenye Amazon KDP, kuna matangazo ya bure, unaweza ukakiweka kitabu chako ndani ya siku 5 kikawa bure, baada ya hapo unaweza ukakilipia. Ukalipia matangazo kwa ajili ya kupata leads. Kwa hiyo kama wewe unaandika kitabu cha Kiswahili, kupata matangazo ya Kiswahili inakuwa ni shida sana, kwa sababu sisi tunajua Waswahili wengi ni wavivu kusoma. Huo ni ukweli. Nje mpaka, yani ndani mpaka nje, ni wachache sana ambao kidogo ni wengi wanapenda kusoma umbea na hivyo vitu, lakini vitu vya maarifa arifa hivi vinakuwa ni shida sana. Umbea, michezo, labda na siasa kidogo, lakini vya maarifa na nini inakuwa ni shida. Mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukishindwa kutangaza Amazon, ingia kwenye mitandao ya kijamii. Barua pepe mara nyingi sisi watu tutumii. Hapa unaweza kutumia namba za simu au WhatsApp, and then tovuti sio sana kihivyo. Kwa hizi ni baadhi ya sehemu ya kutangaza. Kwa hiyo ukiwa unaweza kupata matangazo mengi, kitabu chako kikapata leads, na unaweza kutumia ya TikTok pia ukaweza kutangaza kitabu chako, you're good to go. Haya, kwa hiyo hapa sasa tunaingia kwenye hizi statistics, tutaziona kwenye Amazon KDP, hizi zipo. Kwa hiyo kama wewe utabezi sana kwenye mauzo ya kuandika labda vitabu vya Kiingereza, inakuwa ni rahisi. Guys, ninaposema Kiingereza, hata wewe ukiwa Mswahili hujawahi kujifunza Kiingereza hata siku moja. Unaandika kitabu cha Kiingereza na unauzia wazungu. Kwa hizi sales utaona kuna nani zinakuwa katika mfumo huu. Utakuja kuziona huko mauzo. Mauzo yako kutoka katika mfumo huu. Unaona? Kwa utaona mauzo yako ya kila siku, mapato ya jumla mwezi, na huwa wanatuma kama kwa mfano kama vitabu vyako vinauzwa, vinauzika sana, hela yako inatumwa kila baada ya wiki mbili. Ni kama Google, kama YouTube wanavyofanya. Kwa hiyo andika na uhariri. Hapa tuna ubunifu wa jalada, masoko na matangazo. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu muhimu: uandishi, kuandika, kufanya editing na formatting, ubunifu, jalada, unajua book cover. Very crucial. Tutakuja sehemu ambazo mimi ninapotengeneza na nitaonyesha jinsi ya kutengeneza majalada makali bila kutumia hela yoyote, ni bure kabisa. Masoko na matangazo, jinsi ya kutangaza, kuna sehemu ya kutangaza bure na kutangaza kwa fedha. Kwa wewe mwenyewe tu, the world is yours. Kwa hiyo nimeelezea, kuna video yangu ya kwanza jinsi gani ya kuandika, ina urefu mkubwa sana kama saa moja na kitu. Nenda kaangalie, and then utakuja kwenye video hii nikuonyeshe hivi jinsi gani. Kwa wale wote ambao wanahitaji hii kozi, kozi ipo tayari, link hapo chini na namba zangu za simu, utanitumia ujumbe kama unahitaji kujifunza jinsi gani ya kuandika vitabu na wewe uuze. Hizo uandike kwa ajili yako, uandike kwa ajili ya kampuni yako, uandike kwa ajili ya maisha yako. Weza wewe ni daktari, wewe ni mtu wa jeshini, kuna watu wanatamani kuingia jeshi, wengine wanatamani kuingia kwenye polisi. Kazi yoyote unaoifanya, unaweza kuandika kitabu ambacho kinaonyesha jinsi gani ya hatua kwa hatua ya kuingia kwenye hiyo kazi. Mfano, kuna watu wengi wanataka kuwa nani, wanajeshi. Kuna watu wengi wanataka kuwa mapolisi, kuna watu wengi wanahitaji kuwa matrafiki, kuna watu wengi wanahitaji kuwa usalama wa taifa. Lakini wangapi? Kuna watu wawili tu ndio ambao wanazungumzia kuhusiana na mambo ya usalama wa taifa. David Chahali pamoja na nani? Yeriko Nyerere. Na Yeriko Nyerere amepiga hela nyingi sana na amepata pesa nyingi sana kuhusiana na mambo ya usalama wa taifa. Ujasusi wa kidola na kiuchumi, kile kitabu chake ambacho best seller, amepata tuzo mbili mwaka jana na mwaka huu, tuzo za Zikomo. Umeona? Kwa hiyo umeona yule ameelezea kuhusiana na mambo ya usalama. Chahali naye niliona kama sijui alitunga kitabu, I don't know kama alitunga kitabu au alikuwa ameelezea tu maandishi kwamba jinsi gani ya kujiunga, lakini kama yeye alishawahi kufanya kazi kwenye usalama wa taifa, kwa nini usiandike kitabu kuhusiana na usalama wa taifa? Ukaandika historia ya wale wakubwa wa usalama mpaka pale ulipofikia. Wewe unafanya kazi Ikulu, wewe ni secretary wa Ikulu, Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam. Kwa nini usiandike kitabu kuhusiana na unawezaje kupata kazi kuhusiana na Ikulu, unatakiwa usome masomo gani? Wewe unafanya kazi ya udereva, kwa nini usiandike kuhusiana na mambo ya kazi kuhusiana na udereva? Wewe unafanya kazi. Kwa mtu wowote anaweza kuandika kitabu na anaweza akapiga hela kulingana na sehemu yake alipo. Usiweke sehemu ya kusema kwamba oh, mimi niandike kitabu ili iweje. No, wewe maisha yako tu unaweza kuandika kitabu. Mimi nimesema babangu mdogo anaandika kitabu kuhusiana na kijijini kwetu. Tulikotoka, kijijini kwetu. Anaandika kitabu kuhusiana na kijiji chetu. Kwa hiyo ana uwezo kuweka story za kipindi hiko zilizotokea wao walivyokuwa wadogo, toka walivyotokea huko Mahameni huko miaka hiyo ya 75, sijui 74, sijui 70 na ngapi, Nyerere alivyoenda kuwatoa akawaleta mpaka kwenye vijiji vile vya Umoja. Mpaka hapo ana story nyingi sana. Anaweza kuandika story za watu walivyouliwa na simba na fisi huko. Kaenda bwana, hiki kijiji chetu kinaitwa fulani, kitabu kina peji 180 au 120 au 200, boom, anauza mtandaoni, maisha yanaenda. Kwa hiyo ni wewe tu, kikubwa Boom, andika uhariri, ubunifu wa jalada lako liwe zuri, masoko na matangazo. This is the, yani hii ndo the holy grail tunaweza kusema, masoko na matangazo. Ukishindwa hapa huwezi kuwa. Ndio maana kuna utofauti kati ya best selling author pamoja na best author, watu wawili tofauti. Mtu ambaye ni mzuri kwa kuuza na ambaye ni mzuri kwa uandishi, watu wawili tofauti. Unachohitaji wewe ni kuwa best selling author. Na sometimes sio lazima tu uwe hivyo. Unaweza ukaandika kitabu hata kwa ajili ya watoto wako, ukaandika maelezo ya wewe ulivyokuwa unaishi na mkeo, jinsi mlivyokutana, maisha yako mpaka watoto wao mwakutana. Unaweza kuandika kitabu kuhusiana na mtoto wako mmoja mpaka au uliyekuwa naye, aidha mmoja, wawili, watatu, wanne. Ukaandika wote malezi yao yalikuwaje, walikuwa wanasumbuliwa na nini. Wengine unaweza kuandika vitabu kuhusiana na mambo ya mahusiano. Kuna kina mama wale makungwi. Unaweza kuandika kitabu kuhusiana na ukungwi, kumfunda mwali. Vitu kama hivyo guys. Kwa hapa tunazungumzia umuhimu wa uandishi wa vitabu. Ndio maana nimetengeneza hii kozi. Kwa wewe ambaye ulikuwa hujui, una uwezo wa kutumia kozi hii ukapata maarifa makubwa sana. Na unaweza ukakaa chini uka draft nani yako, ukaandika kile kitu ambacho unatamani, kile kitu ambacho kipo kichwani kwako, ukakiweka kwenye maandishi, ukakipublish duniani, kikawepo miaka na miaka. Have a nice day guys, thank you.